Mubashara na Chetu MC.
Eh bwana, sio mwingine ni MC Chetu au unaweza kumuita Chetu MC, mshereheshaji international. Sio personally, ila mpaka international. Nataka nikwambie tu madini sio kutoka migodini tu. Wale watu wa Geita wanashangaa. Ila hata kutoka vinywani mwa watu kuna madini. Hebu msikilize Chetu MC. Twende na madini ndani ya mjengo. Mambo ni kama hivyo bwana.
Mubashara na Chetu MC.
Kama ni mfuatiliaji wa vipindi vya Chetu MC, kuna siku moja, kuna kipindi kimepita muda sio mrefu, sijui umekiangalia lini. Nimewazungumzia wanaume kidogo, tukasema kwamba bwana, wanaume watafika mbinguni wamechoka. Lakini sio wao tu. Ndugu yangu, sio wao tu. Usije ukakaa ukarelax ukasema labda ni wanaume tu. Hata wanawake mtafika mmetired.
Mubashara na Chetu MC.
Wazungu wanasema umetired. Yaani wanawake watafika wametired. Tena sio kutayari, mbaya mbovu. Naomba tu niweke wazi. Yaani mbaya mbovu, mbombo ngafu. Watu wa Mbeya wanapenda kusema mbombo ngafu. Sisi wa Kilimanjaro ni beer, everything is beer. Eh? Kiingereza hicho mjomba, kinaga mwenyewe hicho, samanini kama nitakuwa nimewakosea. Sasa bwana, kuna kitu moja nimeke experience sana sana makanisani nimekiona kwenye sehemu sehemu za matamasha ambazo kuna kuwa kidogo na akina mama hawa wenzetu kidogo wanawake hawa. Hicho kitu kimenishangaza nacho nikasema kwa staili hii hawa nao watakuwa wamechoka siku akifika. Eh bwana, mkitoboa. Yaani pale mnaingia mbinguni pale mnafaa kutafutiwa mtu wa reception ya washike. Mumechoka. Samanini. Naomba munisikilize kidogo. Kitu gani ambacho kimesababisha niseme hivyo? Kanisani ukifika labda kuna kitu kinafanyika pale mbele ya kanisa pale, kuna kitu labda kinafanyika, labda mwinjilisti, labda mwinjilisti ni wa kike, labda mwinjilisti, labda tuseme anaitwa mwinjilisti Ana. Mwinjilisti Ana bwana, juzi ametoka masomoni. Wakati anaendelea kutangaza pale mbele amepiga hatua sasa, ametoka masomoni, kwa sasa hivi muda sio mrefu anatoka kwa uinjilisti atakuja kuwa mchungaji. Utasikia hicho kitu kimekana sana kwa mama huko makanisani. Utasikia kina mama akaanza kufinyana, umemwona kile alivyosuka? Ile anakomwe, alafu jamaa mwinjilisti anakomwe huyo. Anakomwe. Ha? Alafu na kichwa kumbe kama pasi, mimi sikuwahi kujua. Yaani yuko pale pale wanaanza kumpiga dogo mwinjilisti pale pale. Yaani kwa kweli wanawake samahani kidogo. Hebu kidogo muwe na kanani stop, yani ile na kahali fulani kidogo kupunguza mnapigana madongo bana. Ah, wanawake mna madongo. Ha? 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 Nyinyi ndio wakuambiwa injilisti una vichwa kama pasi. Acheni. Sio mimi, nimesikia kanisani. Wakuta labda mtu fulani anakuambia hapa kanisani pale. Labda mwenzao anaolewa. Tena anajitolea. Wanawake ni wazuri sana kwenye kujitoa. Wazuri sana kwenye kujitoa. Lakini wakati mwenzio anapita pale ameolewa. Wababa hicho kitu sijaona sana. Nimeona sana kwa wanawake. Wakuta anapita pale labda mwenzao anapita pale ana raha anaolewa anacheza na gauni lake. Utakuta wanakanyaga wanaambia, kumbe shosti ndio alivyo hivi. He, mimi sikuwahi kujua. Sasa kile kilikuwa anavaga kilikuwa kigodoro au kilikuwa nini? Mimi sikujua yuko hivi. Ana kichogo. Utafikiri Mike. Mimi sikuwahi kujua kabisa. Ah. Sasa ndugu yangu, nyinyi mnavyojitoa kwa nguvu kwenye jambo la mwenzenu. Mwenzenu anasema kumbe yuko na nyinyi, kumbe ndugu zangu na mie ndio kama hivyo. Mnawapondana. Jamani wanawake, kwa kupondana kutupa madongo. Ah, hilo bwana. Hiyo bwana, ah wewe mmeua. Ah, mko vizuri. Madongo tu. Ah wewe. Ai bwana, mko vizuri bwana. Ai sikujua shosti kumbe ni mweusi kiasi hichi. Sasa ndugu yangu, nyinyi ina maana siku zote hamkuwahi kujua kwamba mwenzenu ni mweusi kama mkaa. Leo ndio mmeamua kusema mweusi kama mkaa. Ah, wanawake bwana, acheni bwana. Acheni. Sio wanaume tu tunafika tumechoka. Hata nyinyi amtatafutiwa mtu wa kuwapokea pale reception mbinguni. Sio mimi au nimesema, ila ni nyinyi wenyewe tu mmetuthibitishia wenyewe. Eh bwana, sio mwingine anaitwa Chetu MC. Madini tu.
Mubashara na Chetu MC.